Mambo yameendelea kuwa lit zaidi kupitia mitandao ya kijamii na tukio zima ambalo lilitokea mkoani Mbeya siku ya 21 mwezi wa pili 2020 kwa msanii Harmonize kuzuiliwa kufanya show hiyo. Hili limekuwa ni tukio ambalo limeendelea kusambaa sana, kila mmoja kaendelea kuliongelea kwake kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya management ya msanii Harmonize, baada ya pia msanii Harmonize kueleza wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba alizuiliwa kupata nafasi ya kufanya tamasha hilo ambalo tayari lilikuwa ni tamasha ambapo promotion yake ilikuwa ya muda mrefu. Walidai pia walipata kibali cha kupiga show kuanzia muda kadhaa mpaka saa 6 usiku na kuwa na wasanii mbalimbali ambao wangeweza kutumbuiza ndani ya masaa hayo mpaka saa 6 usiku, lakini mwisho siku ulinzi ukaingilia kati na kuzuilia show hiyo isiweze kufanyika. Haya alikuwa ni maneno ambayo Harmonize aliamua kuyatirika nayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa anaelezea kwamba alinyimwa nafasi hiyo na bila kupewa sababu ya kwa nini alizuiliwa kufanya tamasha lake siku hiyo tarehe 21 mwezi wa pili 2020. So far unaambiwa tayari watu ambao walikuwa wanahusika na kuzuia tamasha hilo, nazungumzia serikali, ikaamua kuweka wazi sababu nzima kabisa ambayo ilifanya tamasha hilo ambalo lilikuwa limeandaliwa na Sayona katika kuandaa ama kuzindua bidhaa yao mpya na kuto kumruhusu msanii Harmonize kuendelea na tamasha hilo katika jukwaa lolote ambalo ilibidi alifanye ndani ya mkoa wa Mbeya. By the way, Harmonize ambaye baada ya kudai vitu vingi sana, management yake pia kudai kwamba walikuwa na sababu, lakini mwisho siku hakupata nafasi ya kuweza kufanya show hiyo. Tayari serikali ikatoa maamuzi yake ama msemo wake juu ya swala zima ambalo liliweza kutokea. Kinachoonekana ni kwamba msanii Harmonize pamoja na management yake hiyo, lakini vile pamoja na ubalozi wake wa kampuni ya Sayona iliandika barua kwa serikali ama katika viongozi wa Mbeya katika ulinzi kwa kuomba kuweza kuimarishiwa ulinzi katika jukwaa lao ambalo watalifanya siku ya tarehe 21 mwezi wa pili 2020. So aliomba maaskari waweze kuwepo kwa ajili ya kulinda ulinzi kama yeye ni msanii mkubwa zaidi ambaye anaenda kupiga show sehemu kama ile ambayo ina watu wengi. Lakini vile waliomba ruhusa pia ya kupata nafasi ya kupiga show hiyo. Mambo ambayo amekuja kurudi ni kwamba baada ya barua kuja kusambaa sana kupitia mitandao ya kijamii, huku barua hizo zikiwa tofauti na vile ambavyo Harmonize alidai kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kulikuwa na barua mbili. Moja ilikuwa ni barua ambayo kampuni ya Sayona iliandika moja kwa moja katika jeshi la polisi la mkoani Mbeya kuomba kupata nafasi ama ruhusa ya kufanya show hapo maeneo ya Mbeya, lakini vile wakaomba na ulinzi ambao watapewa na serikali ya Mbeya. Na mwisho siku barua ya pili ilikuwa ni barua ambayo serikali ya Mbeya pamoja na ulinzi iliamua kuwajibu kampuni hiyo na vile vile kuelekeza sababu zote ambazo ama jinsi gani ambavyo wao pia wataifanya show ya mkoani hapo Mbeya. Mambo yamekuja ni tofauti zaidi kama vile Harmonize alivyoweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani kuelezea kwamba walipata kibali cha show ambayo iliruhusu kufanya show mpaka saa 6 usiku. Kwa mujibu wa barua ambazo zilikuja zinaonyesha kabisa kwamba Harmonize pamoja na kampuni yake ama balozi ya Sayona iliomba nafasi ya kufanya show mkoani Mbeya siku ya tarehe 20 na hatimaye waliweza kuruhusiwa. Lakini katika maelezo yao walivyoweza kuomba nafasi hiyo, waliomba pate nafasi ya kufanya show kuanzia asubuhi mpaka muda wa saa 4 usiku. Lakini mwisho siku show hiyo wao walitaka kuifanya kuanzia saa asubuhi mpaka saa 6 usiku kama vile ambavyo Harmonize alielekeza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kulalamika kwamba tayari alikuwa na kibali cha kupata nafasi hiyo. Alafu ukija kuangalia walipokuja kuijibu barua hiyo, walikuja kuijibu kwamba watapewa ulinzi wa kutosha, nazungumzia maaskari ambao watalinda ulinzi ambao utafanyika maeneo haya ambao Harmonize pamoja na record label yake ama na wanamuziki wenzie ambao walipanga kutumbuiza ndani ya jukwaa hilo ndani ya mkoa wa Mbeya wangepewa ulinzi, lakini vile kupewa muda mpaka wa saa 4 kamili usiku ndipo ambapo lengo hilo ama tamasha hilo litapata nafasi ya kumalizika. Kwa hiyo sasa inavyoonekana kama kuna mkanganyiko, huenda management ya Harmonize ama kampuni ambayo Harmonize ameingia ubalozi naye Sayona ikawa haiko serious katika jinsi ya kuweza kupanga vitu. Wao katika barua ya kuomba, wao waliomba nafasi ya kufanya show kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 4 kamili usiku. Huku mwisho siku msanii Harmonize akiwa anafahamu yeye kama alipata nafasi ya kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kwa sababu ukiangalia kuna video ambayo ilikuwa inasambaa sana kumuonesha meneja wake Harmonize ambaye anafahamika kama Mjerumani 255 akiwa na yeye pia anapiga simu kwa moja ya mashabiki ambao walikuwepo eneo la tukio ambao walikuwa wanadai kwamba tamasha hilo lilizuiliwa kuweza kuendelea.
So huenda management hii ya Harmonize pamoja na ubalozi ambao Harmonize ameingilia nao kati, nazungumzia Sayona, au kuweza kukaa sawa katika namna ya kuandika barua ya wao kuomba nafasi ya kupiga show maeneo kama hayo ndani ya mkoa wa Mbeya, na mwisho siku nikaja kuleta taswira tofauti kabisa, ni kuonekana kama serikali iliamua kumuonea msanii Harmonize, lakini kumbe ilikuwa ni wao wenyewe ambavyo walivyoweza kuomba barua ya kupata nafasi ya kupata kibali cha kupiga show hiyo. Ilikuwa ni barua ambayo bado haijaweza kueleweka. Kwa hiyo rasmi kabisa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya akatoa majibu yote na kueleza ama kuweka bayana vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba wao wamekuwa ni watu ambao walienda pamoja na sheria vile ambavyo ilikuwa inawataka wafanye, kwa sababu wao waliomba nafasi ya kufanya show kuanzia saa 4 mpaka ifike saa 4 usiku, na ndivyo ambavyo vile vile wakaomba na ulinzi. So swala zima la Harmonize kulalamika kwamba kulikuwa na ulinzi uliingilia kati ni kama kitu ambacho yeye hakukifahamu, kati tayari kwenye barua wao walikuwa ni watu ambao pia waliomba ulinzi wa maaskari, lakini vile kusema kwamba tamasha hilo lilizuiliwa kabla yeye kufahamu muda husika kabisa, anazungumzia kabla ya saa 6 usiku, ni swala ambalo kwenye barua yao hawakuweka muda kama huo. Mwisho siku wao waliweka muda ambao ilikuwa ni saa 4 kamili usiku. Ndio maana ukija kuangalia hata kwenye ile caption ambayo Harmonize alipita nayo kwa kulalamika kwamba tamasha hilo lilifungiwa, aliandika ikiwa ni saa 3 na dakika 45. So ilikuwa inaelekea kabisa kufika saa 4 kamili, ndipo ambapo ilibidi serikali ingilie kati na maaskari waweze kuizuilia show hiyo ambayo ilikuwa inabidi kufanyika ndani ya mkoa wa Mbeya. Inawezekana issue kama hizi zikawa zinaingiliana na swala zima la elimu ndogo tu ambayo aidha Mtanzania huyu ama naweza nikasema mwimbaji huyu mwanamuziki huyu Harmonize hakuvizingatia sana, ama pamoja na management yake haikuweza kuizingatia, kwa sababu tayari kampuni ambayo ilikuwa imebeba show nzima hii ya Sayona ambayo Harmonize akiwa ni kama ni balozi wa kinywaji hicho cha Sayona, tayari wao walishakubaliana na mkataba huo wa kufanya kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 4 kamili usiku, huku ikiwa kama msanii Harmonize ambaye inaonekana hakushirikishwa kabisa katika kuandika barua hiyo, wala management yake haikufahamu swala zima la barua hiyo ambayo aliandika mwisho saa 4 kamili usiku. So kuna mambo ambayo amekuwa akiingiliana hapa kati ambayo inaonekana kabisa kwamba Harmonize huenda akawa hayupo sawa kabisa pamoja na ubalozi wake huu, ama hayuko sawa na meneja wa kampuni hiyo ya Sayona. Inawezekana kama mara nyingi sana wasanii wengi wakawa wanakutana na vikwazo kama hivi kwa sababu tu wao pia hawakujiingiza moja kwa moja juu ya masuala zima ya show zao ambao wao wamekuwa wakizifanya, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye show yote ambayo Harmonize alikuwa anaifanya yeye mwenyewe. Yaani nazungumzia show ambayo Harmonize alikuwa ndio mtu ambaye anaifund show yake, lakini kwenye hizi shows ambazo amekuwa akifundiwa na Sayona kama kampuni ambayo imekuwa ikimsupport, kwa sababu yeye sasa hivi ndio amekuwa balozi rasmi kabisa wa kinywaji cha Sayona, ndio amekuwa ni watu ambao walileta mtafaruku mkubwa kama huu. Bado Harmonize hajaweka kauli yake yote baada ya kuonekana kwamba serikali ilikuwa ni sahihi zaidi, alafu yeye alikuwa ni mtu ambaye pamoja na ubalozi wake wa kinywaji cha Sayona akikukaa sawa kuset mambo, na mwisho siku kuonekana kwamba wao ndio watu ambao walikanganyikana na mwisho siku kuja kuilalamikia serikali ama kulalamika kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alisuka msuko mzima swala zima la kuzuiliwa kupiga show siku ya 21 mwezi wa pili 2020. Licha ya hivyo, msanii Harmonize kwenye caption yake alishaeleza yote na kumaliza kwamba haijalishi nini ambacho kimetokea, yeye alisema tayari amesamehe kila kitu ambacho kiliweza kutokea. So kama inawezekana ikawa ni kampuni ya Sayona ndio ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana cha kumrudisha Harmonize nyuma na kumharibia brand yake, kwa sababu wao pia hawakuweza kuconsult vizuri sana na management ya Harmonize kufahamu ni muda gani ambao Harmonize ilibidi amalize show. So Harmonize akaweka wazi kwamba yeye tayari amemsamehe yote ambayo amekuwa akihusika. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba watu wengi zaidi wanakuwa nakisingizia kwamba huenda Harmonize akavunja ule kitu amba ubalozi wake aliyokuwa naye pamoja na Sayona, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye wamemharibia brand yake nzima ya kimziki ambayo yeye ameweza kuwa nayo. Lakini wengine wakaingia mbali zaidi na kusema kwamba huenda kuna watu ambao walisuka chokochoko nzima pamoja na kampuni ya Sayona ili kumharibia kabisa Harmonize juu ya swala lake zima la kimziki, kwa sababu kija kwenye tamasha la mziki hii ilisimama ni kama Sayona ndio watu ambao walifanya, lakini nani ambaye alikuwa anakuja mbele ama mtu ambaye alibeba tamasha hili na kuonekana kwamba tamasha lilikuwa la kwake ni msanii Harmonize, ambaye yeye pia amekuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa zaidi. So mwisho wa siku kama ilikuwa ni kuboronga kitu chochote, basi Harmonize ni mtu ambaye amekuja kuonekana kuharibu vitu vingi zaidi. Inawezekana ikawa ni swala ambalo watu wengi wakalichukulia poa, lakini amini kwamba hii inaweza ikaleta madhara makubwa zaidi kwa msanii Harmonize endapo akawa anataka tena kufanya shows mbalimbali na watu wakawa wanaogopa kulipia kwa sababu wanaamini kwamba hawataweza kupata nafasi ya kuweza kutumbuizwa na msanii huyo Harmonize.
Kwa sababu tayari watu wa mkoa wa Mbeya walishalipwa pesa, ni watu ambao tayari walishakuwepo uwanjani, alafu mwisho siku msanii huyo hakuweza kuwepo. Na baada ya barua hizi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kumbe tayari wao wenyewe ndio watu ambao waliandika mpaka mwisho saa 4 kamili usiku. Huenda Harmonize lilifahamu, labda alifanya makusudi pia kuto kuonekana tu kuonyesha hizo. So mambo ndo kama haya ambayo amekuwa yakiendelea sana kupigwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akijaribu kuongea la kwake, kila mmoja akitafuta sehemu yake ya kuelezea jinsi gani kuona kwamba Harmonize alionewa. Wengine wanasema kwamba Harmonize amepata kile kitu ambacho amekistahili kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na makosa makubwa zaidi ya kuto kuweza kusoma ile barua ambayo waliandikia kwa serikali ama kuomba ulinzi na kudumisha ulinzi mkubwa zaidi katika eneo ambayo yeye ilibidi akafanye show ndani ya mkoa wa Mbeya. Vile vile unaweza na ukadondosha comment yako, yani unavyoweza kuona kwamba Harmonize huenda alikuwa hayuko serious zaidi kwenye suala zima la show ambayo ilibidi aifanye mkoani Mbeya. Alikuwa busy sana na kujiandaa bila kuzingatia kwamba maelekezo sahihi kabisa ambayo ilibidi afanye alipokuwa anaelekea kwenye mkoa wa Mbeya, ama kuna sakata gani ambayo limekuwa likitokea kati yake pamoja na kampuni ya Sayona, ndio maana ikaleta msuko mzima kama huu. Lakini vile endelea kucatch up na sisi, subscribe kupitia YouTube channel yako Plant Media na ugonge kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata yote ambayo amekuwa na kiki zaidi ndani ya Plant Media.